Leo mi ni mgeni hapa kwenye ofisi amazing ya mtu mzito sana mjini. Cheo chake ni creative director, anaitwa Ommy Dimpoz, Omar Nyembo. Lakini wewe unamfahamu zaidi kwenye muziki, lakini sasa hivi cheo chake kimebadilika, ameingia kwenye ulimwengu wa corporate, ulimwengu wa kazi zaidi, na hiyo ndo sababu ambayo imenifanya nisimuite studio. Tuje, ametualika hapa ofisini kwake kama unavyopaona. Kwa leo mimi ni mgeni, yeye ndio akiwa mwenyeji. So tutazungumza mengi katika ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala. Karibu tuwe pamoja katika safari hii ya dakika takriban 45 tukiyafahamu haya mapya ambayo Ommy ameingia kwa sasa. Ommy, kwanza hongera sana mzee.
Asante sana.
Kwanza unaambiwa hapa ni ghorofa ya 10. Hii inaitwa Salamander Tower.
Yeah, Salamander Tower iko hapa, ni jengo jipya kabisa.
Ni mpya hii.
Liko hapa Posta, barabara ya Samora.
Yeah.
Yeah, mjini kabisa.
Mjini kabisa.
So una view hapo ya unaangalia meli za Zanzibar.
Naona yani Dar es Salaam, bandari ya Salama hii hapa yani, kama unavyoiona. Amazing sana. I think hii sina
Yeah, baadaye nitamchukua nafikiri kama mwanga utaruhusu aende juu pale apate ile view kutokea juu.
Ile view ya chini eh? Wewe unaenda ku meditate nini?
Au ya huko ya kuna sehemu ya za kuishi watu pia kwenye penthouse kule ya.
Okay. Maisha mapya. And by the way, haijawa rahisi kumpata Ommy mpaka leo hii tumekaa hapa, kwa sababu kila tulikuwa tukipanga ananiambia yuko kwenye meeting, ratiba yake imejaa. Ni maisha mapya kabisa Ommy Dimpoz haya. Wewe unafahamu wasanii muda mwingi huwa wako na muda. Kama yuko studio basi yuko tu na wanaye anacheki movie au wasanii wengi wana muda mwingi wa kupoteza.
Yeah.
Lakini wewe sasa hivi maisha tofauti haya.
Neno muhimu sana umetumia hilo.
Yeah.
Wasanii wengi wana muda mwingi wa kupoteza.
Absolutely.
Yeah, na siwezi kusema ni muda mwingi wa kupoteza kwa sababu mtu tayari pia pengine amesharizika kwamba mimi ni msanii, nasubiria shows na nini na nini.
Yeah.
Lakini nikagundua kwenye safari ya mafanikio, kama unataka kufanikiwa kwa kuangalia pia wenzetu wanafanya nini, wanafanya vitu vingi sana.
Yeah.
Na nafikiri mimi nitakuwa sio msanii wa kwanza labda kuwa katika mambo kama haya, mfano kuwa na agencies na kuwa creative director. Na nilikuwa naona mifano, manake hata wakati nimeanza kwenye haya mambo nilimuuliza manager yangu, business manager yangu Seven, bana ataweza kweli?
Yeah.
Akaniuliza kwani wewe unafanya nini?
Eh.
Kitoka sijui gym mara studio, studio uko nyumbani nini, ikitokea umesafiri inaweza ikawa kikazi au nini, lakini una muda nafikiri wa kufanya. Na nikaangalia wasanii wengi, unaona kama kina Pharrell, kina Kanye West, ndio hizi hizi wanazofanya kazi pia, okay, apart from music pia ni ma creative directors.
Yeah.
Unakuta kama yule anaitwa nani, Virgil Abloh, yule wa Louis Vuitton, creative director wa LV, ambaye pia ana ile brand nyingine ya White.
Yeah. Wa nini ile nini? Yes.
Jamaa ni DJ, unajua yule profession yake nyingine, mostly anakuwaga huwa ya off white, ya.
Okay. Off white, eh? Off white, yeah. Yeah.
Huwa ana DJ pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku ni vitu vile vile unavyofanya vya kufikiria na nini. Pia unakuwa na timu ambayo ina bahati mbaya ni kwamba kwa sababu saizi ni jioni watu wameshatoka toka na nini, lakini kunakuwa na timu kubwa ambayo inakuwa pia inasaidia.
Yeah.
Yeah.
So ratiba yako ikoje kwa wiki kwa mfano? Iko tight sana bila shaka.
Yeah, naweza kusema iko tight kwa kiasi fulani, na uzuri kazi yangu sio kwamba inanilazimu labda lazima ile kwamba kama umeajiriwa kwamba saa 12 lazima, lakini niko flexible as long as naweza kufanya mambo yangu.
Okay. Uko flexible kidogo.
Vitu vingine naweza kufanya hata kwenye simu, hata nisije ofisini, lakini najua tu kwamba ratiba yangu kuna project sasa hivi labda mkononi na project A, B, C, D kutoka kwenye kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo najua nani anayetakiwa kufuatilia kitu fulani, nani, kwa nakuwa nauliza, napata feedback kama kuna project imefanyika, Naweza kufanya review, nikaangalia, nikachangia mawazo, labda nikawauliza na timu yangu pale, hivi mnaonaje na nini na nini. Kwa kama kuna kazi pia tunaisubmit, bwana jamani, ile task mlotupatia kimeshafanyika hichi hichi. Kwa hiyo uzuri inakuwa na timu. Kwa hiyo naweza hata kusafiri, lakini huku kazi pia zikaendelea.
Okay.
Lakini kama unavyojua kwamba ofisi yoyote au kampuni yoyote, uwepo wako ndo muhimu zaidi. Umeona?
Okay.
Uwezo ukawa kwamba bado ukauletea ustaa
Mpaka kazini.
mpaka kazini ya. Kwa hiyo nikifika hapa najaribu pia kuadapt yale mazingira na kujua nini cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo haiathiri kabisa ratiba yangu, lakini unajua kitu chochote unapokifanya mwanzoni mwanzoni kuna kujifunza. Kwa hiyo ile na wakati wa kujifunza pia kuna unabidi ujipe, yani ujipe time zaidi ya kulearn na nini na nini na nini. Alafu mwisho wa siku pia ofisi yangu ndio imekuwa kama maskani.
Yeah.
Umeona? Ina vitu vingi naweza kuvifanya nikiwa hapa and very comfortable.
Ukiwa hapa hapa. Okay.
Maana zamani utakuwa uko nyumbani au umeenda sijui kwa washikaji, huwezi kusema una rekodi muda wote. Kwa hiyo napata time. Kwa hiyo nikijua labda leo naweza, kama nataka kwenda session ya usiku, labda nataka nimfuate producer, naweza kutaka kufanya session ya usiku, najua kwa hiyo kesho ofisini nitaingia saa 5. Kama kuna mtu anataka meeting na mimi naambia meeting yetu tufanye saa 6. Umeona? Au labda kuna meeting ya ulazima ambayo sijaipanga mimi lakini natakiwa kuwepo kwenye hiyo meeting. Kwa hiyo najaribu tu ku squeeze ile ratiba yangu iko vipi.
Okay. Okay.
Yeah.
So Ommy, kama creative director wa GSM, majukumu yako ni yapi sasa? Kwa ufupi sana.
Ni kama hivyo, tuna matangazo yote ambayo unayaona ya GSM kwenye page zetu mbalimbali. Manake GSM ina product nyingi.
Okay.
Kuna magodoro, kuna misumari, mabati. Kwa yani kuna GSM Steel, umeona kuna GSM Foam ambayo ndio hiyo unakuta magodoro, mabati, misumari. Lakini pia kuna GSM Retail ambayo kuna inahusika na hizi sana sana mavazi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizi brand Max, Splash, Baby Shop, Antasport na Shoe Express. Alafu kuna brand ya inauza vitu vidogo vidogo vya nyumbani cha Homebox, lakini pia kuna GSM Home.
Okay.
Umeona? Lakini pia kuna upande wa Galco ambao inadili na mambo ya logistic. Ndio hiyo utakutana na yale malori unakutana nao barabarani yanaenda. Kwa kuna vitu vingi vinafanyika kila siku, branding, umeona?
Kote huko unavuruga wewe sasa.
Ku create content ndio timu yangu sasa hapo inahusika, department yangu ku create hizo content, matangazo.
Okay. Oh, yeah.
Kwa hata nikisema bwana tangazo hili inabidi tutangaze pale SNS, nafikiri pale tutapata mileage. Kwa nitakucheki bwana Bundala vipi?
Kwa hiyo sasa hivi inabidi niwe karibu na wewe.
Unaona? Kwa hiyo in short, matangazo, kudili na influencers, kurun hizi social medias, nini yote iko chini yangu.
Oh, okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Ni kazi ambayo imekuchukua muda mrefu mwanzoni unasema hata ulimuuliza 7 itaweza kweli? Umeadapt kwa muda gani? Miezi miwili, mitatu, mwaka?
So sasa hivi na mwaka almost.
Mwaka hujamaliza by the way. Na mwaka eh?
Hii Julai ndio imefika mwaka.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri pia kilichosaidia ni kwa sababu niko kwenye kampuni kwa muda mrefu kama ambassador.
Oh, kupitia the Splash, eh?
Splash, na actually unajua ukishakuwa kwenye kampuni ni kama uko kwenye familia tayari.
Yeah.
Ilikuwa tu sio tu Splash inaweza kufanya, inaweza ikatokea issue yoyote ukafanya na nini na nini.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilivyokuja hili jukumu jipya, nikaona kwamba ni opportunity. Sasa unajua ukiwa balozi kila saa wewe ndio unasema bwana hivi photoshoot lini? Unapigwa tu picha na nini, kazi yako inayobaki ni kuposti tu.
Yeah.
Lakini sasa huku tulikofika mara email mara nini mara, yani kidogo mwanzo nikaona kama inaweza ikawa gumu, lakini nikagundua kumbe ni kawaida.
Yeah.
Yani Nikawafu nikagundua kwamba kumbe tuna muda mwingi sana wa kupoteza, hata akili yenyewe inafubaa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri, imenifungua hata akili ya kibiashara na kufikiria kuja na biashara zingine. Ukiacha sasa na haya mambo ya GSM, pia kuna biashara za kando ambazo nimeshaanza kuzifanya na nitazi introduce rasmi. Kwa hiyo it's a very good opportunity na inakufungua, unakutana pia na watu tofauti. Kuna mtu mmoja anambia, tumekutana kama mara mbili mara tatu, ambia siku hizi uko on time kwa sababu nadili. Unajua msanii ushazoea kama utanani. Lakini kila muda sasa, yani msanii ushazoea yale maisha kwamba unaweza ukachelewa pasipokuwa hata na sababu, ukajichelewesha kwa sababu wewe msanii utasubiriwa. Lakini unapoanza kudili na watu corporate, unaingia kwenye meeting zingine, kuna vitu unavisikia hadi unaogopa. Kuna meeting hiyo unaweza ukaingia ukasikia numbers hizi. Ukasikia, kwa hiyo hapa hii faida itakuwa dola milioni 20. Alishtuka.
Sio kawaida.
Sio kawaida.
Oh,
Yeah, kwa hiyo inabidi sasa unaanza kukopa hayo mazingira. Yeah.
GSM ni wadhamini wa Yanga na big up sana kwao kwa sababu wamepeleka Yanga pazuri. Shout out kwa ushindi wa juzi.
Wamewatoa kwenye bakuli.
Lakini wewe ni Simba.
Lakini hiyo sio shida kwa sababu Yanga wameingia wamenikuta. Mimi tayari niko GSM na huwa napata tabu sana. Na watu kuna waelewa na wasiokuwa waelewa. Kwa maana mpira ni ushabiki, si uadui. Na sema hizi klabu zetu ni vitu ambavyo viko very sensitive. Kwa, yani unaweza ukafanya kitu hapa mtu yani akamind kabisa, lakini most ya wachezaji wenyewe hata wa Yanga ni rafiki zangu.
Okay.
Na labda wakija hapa kukutana na engineer kama wana meeting zao na nini, tutakuja hapa tutapiga story, nitawakaribisha ofisini kwangu pia, tutaongea mawili matatu. Kwa hiyo at the end of the day, mapenzi yangu kwa Simba hayawezi kubadilika. Na siwezi, yani hiyo nimeshaiweka wazi.
Oh, yeah.
Na uwaga nikikaa siku nyingine hapa nikiwatania watoto wananuniaga hapa. Yani Yanga ikifungwa mimi ndo uwaga natamba.
Okay.
Unaona, Kwa hiyo hata mimi wiki hii nimekuwa na tabu sana tangia wametufunga moja, yani kila nikigeuka na kama navutwa shati. Kwa hiyo ni maisha ambayo tayari nimeshayazoea.
Okay.
Lakini kuna watu wengi sana kwenye hii kampuni pia ambao ni mashabiki wa Simba. Umeona?
Okay.
Na kama unavyojua kata maisha yetu ya kawaida tunakaaga huyu Simba huyu Yanga kwenye familia unaweza kukuta
Baba anaweza akawa Simba, mama Yanga.
mfano mdogo tumeona Haji Manara mke wake Yanga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Ila akasema akamvalisha juzi jezi.
Yeah, sasa unajua mke kafanikiwa kumconvince, lakini ukiangalia baba yake Haji alishindwa kumconvince mtoto kuwa Yanga.
Yes.
So kwa hiyo inawezekana.
Okay. Mwanao rafiki yako wa karibu sana Mwana FA sasa hivi ni mbunge mheshimiwa.
Kabisa.
Najua una miss zile good times mlizokuwa naye mara nyingi, najua mlikuwa pamoja.
Yeah. In short tunaonana mara kwa mara. Jana yenyewe nilikuwa naye mpaka saa 4 usiku nafikiri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo uzuri ni kwamba kuongea tunaongea kila siku.
Yeah. Hajabadilika?
Hamna kilichobadilika, yani mimi sijaona chochote kilichobadilika.
Yeah.
Kuna issue zake hususan akiwa Dodoma ambazo anajua hii kwa haraka haraka acha nimcheki Ommy, hata anaweza kunisaidia hapa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama ana issue naweza kumsaidia, labda pengine ana maagizo fulani au kuna kitu fulani, namsaidia kwa upande wangu, na mimi kama kuna issue pia namcheki.
Yeah.
Umeona, ananirahisishia na mimi mambo yangu sasa hivi, bwana mheshimiwa, bwana nisaidie kupiga hiyo simu, unajua wewe simu yako kidogo itapokelewa haraka kwa huyo mtu.
Itapokelewa faster hiyo.
Kwa hiyo imeshakuwa hivyo, lakini ni kama utani wakati tunaongelea sema bwana, mimi nataka nirudi nyumbani nikasaidie wananchi, yani ilikuwa kama utani.
Yeah.
Umeona? Lakini wajua maisha nilichojifunza ni malengo. Umeona, ukisimamia kwenye malengo yako basi utafanikiwa. Umeona? Na siku zote yani ni kupambana kwenye kile unachokiamini na ukweli kitakutoa. Kwa hiyo nikiangalia kiukweli amepambana na alijipanga na alikuwa anajua nini anataka, na unajua uzuri wa nia yake haikuwa kwamba kwenda kugombea ubunge kama mchongo kwamba sasa hivi mchongo ni ubunge.
Sure.
Alikuwa kabisa kwamba naenda ili nisaidie matatizo ya wananchi, na ukiangalia ni mtu ambaye ana perform vizuri, anajenga hoja nzuri, mijadala. Alafu ni mtu ambaye zamani tu, unajua zamani tulikuwa tunasikia baadhi ya waheshimiwa hajaonekana bungeni sijui miezi 6 nini, mwingine anakaribia na uchaguzi ndo anaanza kwenda miaka miwili ya mwisho. Lakini kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake, akija kutoka Dodoma, basi kama hapa ana siku 3 za mapumziko, lazima siku moja ataitumia Dar, siku 2 ataitumia jimboni.
Yeah. Okay.
Yaani FA swala mfano mdogo ni leo hii. Na jana mimi nilikuwa naye na amerudi juzi kutoka Dodoma. Jana nilikuwa naye, leo ameenda Muheza.
Okay.
Kesho anarudi, wana event yao sijui na AY.
Na AY. Yeah.
Alafu ameniambia akimaliza event anarudi tena Muheza. You understand? Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli amededicate. Na huo ndo mwaka wa kwanza, hata miezi mingapi bado, lakini tayari anapambana, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo namtakia kila heri na naona uko mbele mbele. Mama ana vijana wazuri sana kwenye baraza la mawaziri. Ni mtu ambaye naamini ikitokea ghafla bin vu hapa, naamini atakuwa katika position nzuri, kwa sababu pia ni msomi, anajua ya.
Yeah. Msomi pia na akili nyingi sana. Hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Ommy Dimpoz. Hii sehemu ya kwanza nataka tuzungumzie zaidi mabadiliko katika maisha yake sasa hivi akiwa na cheo kipya, yupo katika mazingira tofauti ya kazi kama creative director. Tunapata break fupi, tukirejea katika sehemu ya pili tutaongea muziki. Je, ni msanii wa Sony huyu? Je, muziki ndo kwa heri ama vipi? Na mambo mengine zaidi ambayo ungependa kuyafahamu. So stick around, tunarejea baada ya muda mfupi.